Moja kati ya ishu kubwa ambayo sasa hivi inazungumziwa duniani kote ni kuhusiana na sakata la msanii kutoka Marekani anaitwa Sean Combs maarufu kama P Diddy, Puff Daddy. Kuhusiana na ishu zake zile za kesi zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikimwandama za unyanyasaji wa kingono, lakini pia kuuza madawa za kulevya na ishu zingine. Umeona? Sasa ishu ambazo pia zinamwandama mpaka sasa hivi inasemekana zote zikijumlishwa na zikawekwa sehemu moja na hukumu ikatolewa, basi P Diddy hali yake inaweza kuwa tete, kwa sababu inaweza kafika hali hadi ya kufungwa kifungo cha maisha. Umeona? Sasa huyu Sean Combs maarufu kama P Diddy ni mmoja kati ya msanii lakini pia ni mfanyabiashara maarufu duniani anayejulikana kwa mafanikio yake makubwa kwenye muziki na biashara pia. Lakini kwa upande mwingine, hivi karibuni amekabiliwa kidogo na mashtaka mazito ambayo yanaweza kumpelekea kufungwa gerezani kwa miaka mingi mpaka sasa hivi. Umeona? Sasa nikizungumzia kwa upande wa makosa yote ambayo pia P Diddy ameweza kuyafanya ambayo pia yanaweza kampelekea yeye kufungwa kifungo cha maisha. Kosa la kwanza ni njama ya uhalifu ambao pia kwa upande wa Diddy anatuhumiwa kutumia biashara zake kama Bad Boy Entertainment, lakini pia kwenye mipango ya uhalifu. Umeona? Sasa kwa mujibu wa sheria ya RICO, yani RICO, makosa haya yanahusisha vitendo mbalimbali vya uhalifu kama kuhonga kwa dhumuni la kuficha mambo yake ambayo pia alikuwa akiyafanya, lakini pia kuna issue zingine za utekaji nyara, masuala ya biashara za dawa za kulevya. Lakini pia kwa upande mwingine P Diddy anakabiliwa na kosa la biashara ya usafirishaji wa watu kwa ajili ya kwenda kuwafanyisha ngono. Umeona, na inadaiwa kuwa aliratibu issue fulani hivi ambayo inaitwaga Freaks Offs, na hizi ni sherehe za siri ambazo wanawake walilazimishwa kushiriki kwenye vitendo vya ngono kwa malipo. Umeona, sasa na hii issue pia moja kati ya issue ambayo inaweza ikampelekea Puff Daddy akaweza kufungwa kifungo cha maisha gerezani kabisa. Na kosa la tatu ni usafirishaji wa wanawake kwa kusudi la kwenda kuwafanyisha ukahaba, ambapo pia P Diddy alitumia wafanyakazi wake kusafirisha wanawake kwa ajili ya kushiriki kwenye biashara za ukahaba katika sherehe hizo za Freaks Offs. Unaona? Sasa kwa upande mwingine tena P Diddy anatuhumiwa pia kutumia video za ngono za waathirika wa sherehe hizo kuwamiliki na kuendesha maisha yao. Naona, yani walivyokuwa wakishirikishwa kwenye masuala ya zile mishe za kushirikishwa kwenye masuala ya ngono, yeye alikuwa anawarekodi video na hizo video ndizo anazotumia kwa ajili ya kujikinga yeye, ili kuambia bwana, ikitokea kama umekataa kufanya the way ambavyo mimi nataka, basi video hizo naweza nikazivujisha. Umeona? So kwenye issue ya kutishia kuzivujisha ili kuchafua majina yao bwana, wengine kwa sababu inaaminika ni wasanii, unajua wengine ni watu maarufu, kwa ndo maana inapelekea wao wanafuatisha the way ambavyo Diddy anataka. Naona, kwa hivyo lazima tu wanalazimika kumtii na kuendelea kumtumikia. So wasanii na watu wenye vipaji pia wametishiwa kuharibu kazi zao za sanaa kama wangeleta shida. Umeona? So inabidi yani kivyovyote vile walilazimika kumnyenyekea ili kulinda nafasi zao kwenye jamii. Umeona? Sasa mashtaka haya pia ikiwa yatathibitishwa kwamba ni ya kweli, yanaweza kumpelekea Puff Daddy kifungo cha maisha jela kutokana na uzito wa makosa anayokabiliwa nayo. Hali hii imezua gumzo tayari sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye maisha halisia ya watu husika ambao pia wamekuwa wakifanyiwa hivi, huku kwa upande mwingine wengi wakisubiri kujua hatima ya kesi yake ni ipi mpaka sasa hivi. Umeona, kwa sababu kesi zimekuwa ni nyingi sana zinazomwandama. Tukizungumzia tu kiufupi bwana, mzee wetu kuna namna fulani hivi alikuwa na makosa mengi sana, that's why itamuia vigumu sana yote kuna nini. Tumeona juzi kati hapa pia kwenye moja kati ya jumba lake la kifahari huko kwa Marekani, amekutwa au kuna chumba kimoja kimekutwa kina zaidi ya chupa 1000 za mafuta. Umeona, na hizi ni mafuta ya vilainishi. Mpaka sasa hivi yalikuwa hayajulikana labda mafuta haya yalikuwa na kazi gani, lakini wengi wameenda mbali sana, labda wakaamini kwamba mafuta haya alikuwa Puff Daddy anayatumia kwa ajili ya kushiriki tendo kwa jinsia moja. Umeona? Sasa issue zimekuwa ni nyingi sana zikiongelea kuhusiana na hii issue ya P Diddy. Umeona, mpaka sasa hivi hizi kesi zote zinazomwandama Inakadiriwa na inasemekana anaweza kafungwa kifungo cha maisha gerezani kwa sababu makosa ni mengi na makosa yote karibu yote, hamna kosa ambalo ni jepesi, makosa yote ni mazito. Umeona? Sasa hizi ni taarifa ambazo ninahakikisha Morning Himself na kusogezea ili uweze kuelewa what's happening kwa upande wa hii kesi ya P Diddy ambazo hizi kesi za P Diddy ambazo zimekuwa zikimwandama mpaka sasa hivi. So endelea kuget busy kusubscribe YouTube channel ya Kiswahili TV ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo mimi nitahakikisha na kusogezea hapo, mwanangu wa faida, si ndio? Uendelea kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia morningself_tz. Ukidondoka kule kuna mbanga zingine pia utazikuta. Tutaendelea kuishi vizuri na tutaendelea kuishi poa kabisa. And this is Kiswahili TV, and always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody ili kila mmoja aweze kupata taarifa, ajue nini kinachoendelea duniani kote kwa ujumla, si ndio?